Hizi speaker zinataka kunisabotage. Hey, what's up? Watu wa Mombasa hamjambo? Hamjamboni. Njoo, nimefurahi sana kuja Mombasa manake nizaliwa huku, nikalelewa huku. Kwa hivyo nikiwa Mombasa nahisi nikiwa nyumbani. Ni wewe unaongea ama ni bangi? I always believe in one theory. The theory of self-confidence, like believing in yourself. Kujiamini. If ukijiamini unaendanga far sana. Like mtu anajiamini ukimkosea anakukuta head on. Like akufichi, hey, nilisikia unanisengenya. Ah, check. Nilisikia unanisengenya. Kuja kuja, hey, hakuna kukuweka. Nimesikia umesema cheki buda. Mi pup, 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 pup. Na ni ngumi straight head on. Brief, direct to the point, nyoroshwa, lala chini. Mtu muoga, mtu ajiamini, akishafanyiwa makosa anakujanga kwako anataka kukuinclude, ni kama hata wewe umekuwa umekosewa. Jemo, huyu Timo anatujua kweli? Atananiita mbwa. Unajua tukimvamia mimi na wewe tunaweza mkanyaga. Kwanza wewe unaweza muua. Actually these are the kind of people who will make you sin but they don't participate. Like tukana huyo jamaa tutoroke. Iba hiyo soda tuende mbio. You see? Umejifanya mgonjwa at one point to boycott school or work. Umeifanya bro? Like how did you manage? Because according to me kujifanya mgonjwa is a burden. It's very hectic. Kulingana na zile sacrifices, lazima usacrifice. Like first you have to lose appetite. Can you imagine hauna kitu uko nayo? It doesn't make sense. Alafu siku unajifanyaga mgonjwa ndo wanapika chapati. Sasa mimi kuna siku unajua ulikuwa unajifanya mpaka mwiki. Kuna siku nimeingia kwa nyumba. Una play character kwa character. Kwanza nilikuwa na play typhoid. Mpaka unajiangusha chini. Alafu unaanza kuitisha vitu weird ndo wakuamini. Nipeni maji ya ndimu. Na uji haina sukari. Na maharagwe haijakaangwa. Sasa nikifanya hivyo, kuchungulia hivi nikaona kuku ikiingia. Kuona kuku inaingia, nikaongeza nduru. Sasa mamangu pale kando ako, oh, please tushughulikie huyu mtoto because this kid must be very sick. Unaona mpaka analia. Akifikiria analia cause I'm very sick. Mimi hapa I'm regretting. Like mbona singejifanya mgonjwa kesho? Hii ni kuku inanipita juu ya utoto yangu. And if there's one thing I know about kids, if there's one thing I know about kids is watoto wanaogopa maji. Lakini research has it that watu wazima wanaogopa maji kushinda watoto, especially men. Men fear water. And that is why watoto, that's why, and most wanaume wanaogopanga maji wanakuanga immature sana. Very immature. Akioga siku moja kila mtu atajua. Eh, bro, umeona news? Niliona ndo nikaoga. And me when I was growing up, the toughest things were, at one point umetumwa kwa duka, ukaona ukate pesa kidogo. Uende ufanye nayo mahitaji yako, alafu ununue kitu nusu. Now, kuiba hii pesa ilikuwa rahisi kwa goods that are not packed, like mafuta taa. Unatuma mafuta taa ya 100. Unaenda unakula mandazi ya 20, alafu unanunua mafuta ya 80. Now, this thing was very bad. Eating that money in advance was so bad. Like using that money in advance. Like umetuma mafuta taa ukaenda ukakula mbao. Ukienda kwa duka ya mafuta unapata duka imefungwa. Sasa lazima urudishe pesa nyumbani ikiwa 100. Utatafuta mafuta mpaka kwa boutique. And you know when I was growing up, the things we with the lies we told, like young people tell a lot of lies. Like you lie, unadanganya this and that and that. But kama kuna watoto wanajua kudanganya ni watoto wa academy. Because if you do something as a liar, there's one thing inaitwa consistency. Ukishasema si mimi, it should remain like that. Hata ufanyiwe nini, hata kama unanyongwa, si mimi. Like mtoto wa academy anakujua, Jeremy, ni wewe ulipasua glass. Mom, it's not me. Lala chini. No, mom, it's not me. You're going to hit me for no reason. Mom, it's not me. Lala chini. Anachapwa na anakataa mpaka dakika za mwisho. Mtoto wa CDF, wa shule ya CDF, mind games peke yake, wanakuwa na akili ndogo. So mind games peke yake imetosha kuconfess. Baba, ni wewe umekula zile mkate zilikuwa kwa kabati. Mom, sio mimi. Na zile chapati tano zilikuwa kwa kabati, si ni wewe umekula? Mama, sijakula kitu hata tangu asubuhi. Toto, niambie tu ukweli. Si wewe ndio ulikula zile chapati tano zilikuwa kwa kabati? Mami, unataka kunidanganyia mimi hata sijakunywa hata maji. Toto, si ulikula tu mbili lakini hujui mwenye alikula tatu. Eh. Nilikula mbili. But all this depends on the school you went to. It depends on a lot that we do in life right now. It depend on your teachers. Like if you go to academies, in academy teachers are so serious. Like mwalimu akuje class, this is a scenario where a teacher comes to class, alafu anapata hakuna watoto. Anarudi staff room amekasirika, like these kids, I don't know. I don't know. Mr. Odero, I think this is now beyond me because how can I go to class and then it's almost mock? There's no, hakuna mtoto. I think watoto wanataka guidance, wakirudi wakuje na wazazi. Public school ama CDF, mwalimu ameingia class apate ati hakuna watoto. Anarudi kwa staff room na furaha. Mr. Odero, hii ni mteremko. Leo tumekula rahisi. But anyway, I'm so happy to be here. Thank you so much guys for having me. I love you all. What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? First of all, can you give it up for yourself tafadhali? Appreciate yourself. Now, Wakenya ni wale wale. Be very careful. Kenyans will love you and appreciate you if they think you're single. That is why, for example, sahi dem aeke picha yake sahi. Picha yake Instagram au Facebook, alafu aseme chilling in Mombasa. Comments na likes. We like you. Cute. Beautiful. Oh my. We miss you. Alafu kesho ikuwe Monday. Huyu the same same dem achukue picha ya mwanaume mwenye ako na six pack na ako na bicep, alafu andike hapo, I love you, I adore you, the king of my heart, my MCM all time. Mwa, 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 mwa. Hapatangi hata comment moja. Kwanza yeye ndio uchat na uchali yake hapo. Chali yake ana reply, love you too baby. Thank you. Welcome sweetie. I adore you. Okay. Poa. Sasa inafikanga point hii conversation inaendelea mpaka wanakosa content hadi wanaanza kudiscuss vitu personal zenye mnafaa kupigiana simu. Babe, avocado ilibaki kwa fridge. Hapana sweetie, ukumbuki nilikuwekea kwa mkate. But it does make sense. Sometimes, and if you get into a relationship, such relationships, they do work. And sometimes they get to marriage. There are things that ukioa sahi, as a man, if you get married, there are things you need to stop completely kwa hii maisha. Kukula nje. It's bad manners. But wa Tanzania, Mtanzania akikula nje, you feel sorry, you ku apologetic. Kwanza ataka you keep secret. Ah, dada, umenikuta nikinyorosha mboga lakini usiende ukaambia bibi yangu. Manake aweza kanipia talaka. Usimwambie tafadhali, nashukuru sana. Lakini ya wanaume wa Kenya sijui kama ni madharau ama ni nini. Ashanyorosha chakula nje, alafu hana aibu bado anaingia kwa nyumba, mmepika nini hapa? Nimekanyaga matumbo huko nje na kuna mahali imeenda. It's so bad. And sometimes you always complain, watu wa Tanzania hawajui Kizungu. No, they know. The only problem is they speak English in a Swahili accent. Kenya, we have a lot of problems, even some simple words like the word come on. The word come on has been derived, has been formed from two words, come and on. It's supposed to be used to encourage somebody or to persuade.
Like, "Mommy, I'm not going home." "No, please, baby. Come on. Let's go home. Come on. Jim, keep fighting. Keep doing it. Come on, brother. Come on." Mamangu alikuwa anaitumianga kama matusi. "We, nitakukanyaga. Come on." But kama kuna there are kids watching from home, there's how you can know if your father or your mother was bright, depending on how they talk. A bright parent always talks about whatever he speaks revolves around himself. Yeye hujiongelea. Like, my friend nowadays, hamchapwi. When I was growing up, when I was in Form 3, I used to sleep at 9, I used to actually sleep at 12, then waking up at 3 to study. And nobody would beat me in mathematics. Hakuna siku nimeipata below number 2. I was always number 1 ama 2, 1 ama 2. Mzazi danda, yeye huongelea watu wengine. Tukiwa Form 3, huyu baba ya Richard alikuwa anakanyaga hesabu.